Mikakati yetu, hasa mafanikio tuliyoyapata mwaka wa kifedha mwaka 2023 ambayo matokeo yake tunayatangaza leo. Mafanikio haya ni pamoja na namna ambavyo benki imeendelea kuwa kinara wa kiutendaji na ufanisi, ikipata mafanikio ya kihistoria na kiutendaji na kuendelea kutoa mchango mkubwa katika jamii na uchumi wa taifa letu. Ndugu zangu, mwaka 2023 umekuwa mwaka wa mafanikio makubwa na mwaka wa kihistoria kwa benki ya NMB, hasa katika utekelezaji wa mikakati yetu. Taarifa rasmi ya matokeo ya utendaji wa kifedha kwa mwaka 2023 na ambayo imetoka kwenye magazeti mbalimbali leo inaonyesha yafuatayo. Jumla ya mapato ya benki kwa mwaka 2023 yamefikia shilingi trilioni 1.4. Sasa mwaka wa 2020 wakati tunatengeneza mpango mkakati huu, jumla ya mapato ya benki ilikuwa bilioni 842. Leo tumefika trilioni 1.4. Asanteni sana. Ongezeko hili la mapato limetokana na ukuaji mkubwa wa mikopo na pamoja na ongezeko la miamala ya benki. Lakini pia benki imeendelea kuonyesha ufanisi mkubwa kwenye gharama za uendeshaji na ubora wa mikopo. Uwiano wa gharama za uendeshaji na jumla ya mapato umeboreka zaidi hadi kufikia asilimia 39 tulivyomaliza mwaka 2023 kutoka asilimia 50 mwaka 2020. Uwiano wa mikopo chechefu na jumla ya mikopo nao umeshuka hadi kufikia asilimia 3.2 mwaka 2023 kutoka asilimia 5 mwaka 2020. Sasa kutokana na ufanisi huu, faida ya benki kabla ya kodi kwa mwaka 2023 imefikia jumla ya shilingi bilioni 775. Huku faida baada ya kodi ikifikia shilingi bilioni 542 ikiwa ni ongezeko la asilimia 26. Ndugu zangu, hiki ni kiwango cha juu kabisa cha faida na cha kihistoria kwa benki ya NMB na sekta nzima ya kifedha nchini Tanzania. Na kwa ulinganisho tu mwaka 2020 benki ilipata faida kabla ya kodi ya shilingi 296 na faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 206. Leo tunaongelea faida kabla ya kodi ya bilioni 775 na faida baada ya kodi ya bilioni 542. Tunawashukuru wote. Lakini mizania ya benki nayo imeendelea kukua na kufikia jumla ya shilingi trilioni 12.2 ikiwa ni ukuaji wa asilimia 19 kwa mwaka, huku ukwasi na mtaji wa benki nao ukiwa imara na juu ya viwango vilivyowekwa na Benki Kuu. Ukuaji huu umetokana na kukua kwa amana za wateja kwa asilimia 12 pamoja na ongezeko kubwa kabisa la mikopo la asilimia 28 kwa mwaka. Hadi kufikia Disemba 2023, mtaji mkuu wa benki ulikuwa asilimia 20.17 ikilinganishwa na asilimia 14.5 zinazotakiwa na Benki Kuu. Kwa hiyo hapa utaona pia mtaji wa benki uko mkubwa na uko imara kutuwezesha kuendelea kukua katika biashara tunayoifanya. Ufanisi na matokeo haya ya kiutendaji vimekuwa na matokeo chanya hata kwenye bei ya hisa za benki ya NMB na hivyo kuleta neema kwa wanahisa wetu. Na imani wanahisa wetu wanafurahi sana wanapoona hisa za benki ya NMB zikiendelea kupanda katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kuanzia mwezi Januari 2023, bei ya hisa za NMB iliongezeka kwa asilimia 49 kutoka shilingi 3,020 hadi kufikia shilingi 4,500 mwishoni mwa Disemba 2023. Na ukiangalia hapo katikati ya mwaka Bei ya juu kabisa kufikiwa mwaka wa 2023, kuna wakati ilifika shilingi 4880. Nadhani wale wanaofuatilia bei za hisa kwenye soko wanajua kwamba kuna wakati bei ya hisa ya NMB ilifika 4880. Sasa unapoitoa bei ya hisa kutoka 3020 kwenda mpaka 4880 ndani ya mwaka mmoja, nadhani hayo ni mafanikio makubwa na nina imani kwamba kwa kweli ni furaha kubwa kwa wanahisa wa benki ya NMB. Sasa ongezeko hili la bei ya hisa limefanya mtaji wa benki ya NMB kwenye soko la hisa, ile wanaita market capitalization, kufikia shilingi trilioni 2.25 Disemba 2023 kutoka shilingi trilioni 1.5 Disemba 2022. Na hii sasa hii ukubwa wa market capitalization kufikia trilioni 2.25 imeifanya benki ya NMB kuwa benki kubwa zaidi iliyoorodheshwa kwenye soko la hisa Tanzania na masoko yote ya hisa Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo basi, ukiangalia market capitalization ya benki ya NMB ambayo sasa iko trilioni 2.25 ndio inaongoza Afrika Mashariki kwa benki zote zilizoko Afrika Mashariki. Lakini yanaifanya benki ya NMB kuwa kampuni ya nne kwa ukubwa kwa kampuni zilizoorodheshwa kwenye masoko ya hisa Afrika Mashariki. Hapo wanaotupita ni Safaricom, TBL na MTN Uganda tu, NMB inafuata. Lakini pia market capitalization hii ya trilioni 2.25 inaifanya NMB kuwa kampuni ya 26 kwa ukubwa kati ya kampuni zilizoorodheshwa kwenye masoko ya hisa kusini mwa jangwa la Afrika, ukiondoa Afrika Kusini, na hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa NMB kuwa katika orodha hiyo na ni benki pekee ya Kitanzania kuwahi kuingia kwenye orodha ya makampuni 30 makubwa kusini mwa jangwa la Afrika la Sahara, ukitoa Afrika ya Kusini. Tunajivunia ufanisi huu mkubwa na utendaji wetu na maendeleo yanayoendelea kupatikana katika maeneo muhimu ya mkakati wetu, hasa kwenye ujumuishwaji wa kifedha kwa Watanzania, yani financial inclusion, huduma bora kwa wateja, kasi ya uwekezaji wa kimkakati wa kuwaendeleza wafanyakazi wetu, utawala bora, yani good corporate governance, na uwekezaji mkubwa tunaoendelea kuufanya kwenye teknolojia ambao kwa kweli unaendelea kuongeza thamani. Utekelezaji wa mpango mkakati wetu umetuletea matokeo chanya kama ifuatavyo. Sambamba na mpango wetu wa kuwaingiza Watanzania wengi kwenye sekta rasmi ya kifedha, mwaka 2023 tuliweza kufungua akaunti mpya za wateja zaidi ya milioni 1.2 na kufanya jumla ya akaunti za wateja wetu kufikia zaidi ya akaunti milioni 7.1. Na hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya wateja katika taasisi za kifedha hapa nchini. Tuliongeza kasi ya uwekezaji kwenye maeneo makubwa ya kimkakati ikiwa ni pamoja na uwekezaji kwa wafanyakazi wetu, uwekezaji kwenye teknolojia na uwekezaji kwenye misingi ya utawala bora, yani good corporate governance. Uwekezaji huu umetuletea pia matokeo chanya ikiwemo yafuatayo. Kwanza, tumetambulika kama benki na mwajiri bora kwa mwaka 2022 na mshindi wa pili mwaka 2023. Lakini majarida ya kimataifa ya Euromoney, Global Business na International Bankers yameitambua NMB kama benki bora kwa masuluhishi ya kidijitali na ubunifu. Na katika kudhihirisha ubora wa misingi ya utawala bora na kiutendaji kwa benki ya NMB, tuliweza pia kutambulika kama benki salama Tanzania, tuzo iliyotolewa na jarida la kimataifa la Global Business and Finance, na hii ikiwa ni mara ya tatu. Lakini mafanikio ya benki ya NMB kiutendaji na kiufanisi yameendelea pia kuwa chachu ya mchango wetu katika uchumi wa taifa letu, jamii ya Watanzania na katika mazingira yanayotuzunguka. Kwa mwaka 2023, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilitutambua kama mlipa kodi bora na mkubwa zaidi nchini Tanzania, na hii ikiwa ni mara ya pili mfululizo. Kwa upande wa jamii, dhamira yetu ya kujitolea kusaidia jamii kuhifadhi mazingira nayo pia ilionekana dhahiri. Tuliwekeza zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa wajasiriamali, kwenye afya, kwenye elimu na mazingira. Haya yote yaliifanya benki ya NMB kutambuliwa kimataifa kama benki inayojali mazingira na utawala bora kibiashara kutoka jarida la International Banker. Lakini jarida la Euromoney kwa mara ya 10 ndani ya miaka 11 limeitaja benki ya NMB kama benki bora zaidi Tanzania, na hivyo kuzidi kuonyesha nafasi ya NMB kama benki kiongozi nchini Tanzania. Asanteni sana. Tukiwa tunajivunia na kushukuru kwa mafanikio makubwa ya mwaka 2023, malengo yetu na ahadi yetu kwa Watanzania kwa mwaka 2024 ni kuendelea kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibenki nchini na hivyo kuendelea kuongeza ujumuishwaji wa Watanzania wengi zaidi katika sekta rasmi ya kifedha, yani financial inclusion, lakini hasa hasa kwa Watanzania wenzetu wanaoishi vijijini, yani rural banking. Na tayari tumeanza mwaka 2024 kwa kuzindua akaunti ya NMB Pesa. Tumerahisisha masharti ya kufungua akaunti hii ya NMB Pesa, ambapo kwa shilingi 1000 tu unaweza kufungua akaunti hii. Akaunti hii pia haina makato ya mwezi, huku mteja akipewa uwezo wa kujiunga na NMB mkononi ili kurahisisha miamala yake. Lakini baada ya kujenga miamala, mteja pia atakuwa na uwezo wa kukopa hadi shilingi 500,000 kwa simu bila kufika kwenye tawi lolote kwa kutumia huduma yetu ya Mshiko Fasta. Kwa nadhani tumeanza mwaka vizuri kabisa kabisa tukitekeleza ajenda yetu ya kuwaingiza Watanzania wengi iwezekanavyo, na mara hii hasa walioko vijijini kwenye sekta rasmi ya kifedha. Akaunti ya NMB Pesa tunajua ni suluhishi, na kwa shilingi 1000 tu Mtanzania ataweza kufungua akaunti yake. Lakini tutaendelea kuongeza idadi ya mawakala Tanzania ili kurahisisha upatikanaji wa huduma zetu, hasa kwa wateja hawa wanaofungua akaunti ya NMB Pesa. Tayari tuna wakala zaidi ya 28,000 sasa, na mipango yetu ni kufikisha wakala zaidi ya 50,000 ndani ya miaka miwili. Ninapomalizia maelezo yangu, na kwa niaba ya management na board, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wenzangu wote wa benki ya NMB kwa moyo wao wa uzalendo, kwa moyo wa kuchapa kazi namna hii. Mungu awabariki sana. Kwa namna ya kipekee kabisa, kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru wanahisa wetu, niwashukuru wateja wetu na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuendelea kutuchagua, kuendelea kuichagua benki ya NMB na kuendelea kuiamini benki ya NMB. Tunaishukuru kwa dhati kabisa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Benki Kuu kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya biashara nchini, lakini pia kwa miongozo mbalimbali wanayotupatia. Asanteni sana wote kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asante.